Kipindi naishi maisha ya shida, mademu walikuwa adimu sana kwangu, lakini sasa hivi ni mwendo wa kushenyeta tu mzee, haina kumbwela. Yaani ni pombe kushenyenta, ni mwendo wa kushenyenta. Au unasemaje mdogo wangu Kido?
Uhakika bro, yani hapa pesa ipo na nani ratiba ipo, yani usijali bro, yani hapa ni mwendo wa kushenyenta na ninavyompenda Masha atanikoma.
Nakuamini Kido, wewe huna baya, wewe ni tofauti kabisa na Dula. Dula amepoa, anajifanya yeye mshauri nasaha, hicho ndo kinachomkuta. Hizo mzee zikikuzidi hizo zinahamia kichwani, utabaka kuku wewe, neng'eneka.
Sawa, ratiba isije ikawa comedy, maana pesa zisiwaendeshe bongo Kido. Hayo ni mapito tu. Kumbukeni Mwenyezi Mungu ametuona tu ili atupe pesa ili tuendeshe maisha yetu. Aliyaona maisha yetu magumu siku zilizopita. Leo mnafanya hivyo, sasa hivi mmekuwa hata wavivu wa kuingia kazini, nyie ni starehe tu baada ya kupata pesa. Aeni, ila mtajutia baadaye maamuzi yenu. Na hiyo ratiba isije ikawa deni, hilo halina comedy.
Achana naye. Twende zetu tukalewe.
Bro, leo tunajipanga kule mjini, ujue kule mjini klabu ya Levo.
Levo gani? Hakuna cha levo wala nini. Nimekaa kwenye bed gate hapa.
Good Get Attitude. Attitude pia inalipwa, sahau hilo. Leo ni makanisa ya starehe bro, kesho tutaona.
Mambo zenu?
Oya, kasha nasa huyu. Ngoja nizungumze naye. Sikia, chili hapo nisubiri. Ni poa, vipi mlembo?
Safi tu. Mambo mengine?
Uhakika, naomba subiri kidogo tuzungumze. Samahani kama hutojali.
Haina shida.
Bibie, sema kweli mimi nisizunguke sana kwa sababu pesa inaongea. Mimi nimetokea kukuelewa sana. Pesa ninayo ya kutosha, nitaenda klabu yoyote unayotaka. Unasemaje?
Hi, we kaka vipi? Wewe unaona mimi unaninunua? Wewe ndo unatongozaje sasa? Eti hela ninayo. Haya, iweke hiyo hela yako huko kwenye vinyangala vyako kama itakusaidia. Sasa kutongoza huwezi. Sasa sio kila kitu, na heshima pia na utu. Muone vile. Bora nikampe mbuzi kama una heshima.
Mapenzi na heshima naumwa wewe. Hela iwepo kwanza, tunafurahi wote, alafu bado ni kuheshimu wewe mama, baba wewe. Sikia sasa, wewe nenda kampe mbuzi, achana na mimi. Taka heshima, nenda huko kwa mbuzi.
Si jamani, mkaka handsome nilikuwa nakutania.
We shetani kweli.
Njoo basi tuelewane, achana na hizo mada, mimi nilikuwa nakuzingua bwana. Wewe unataka nijirahisishe moja kwa moja useme mimi ni wa bei rahisi. Nilikuwa nakuzingua bwana.
Taka nishangae, wewe nataka unikazie tu. Hata vinyangala hivyo tukavipige manyanga, wewe unakaza. Wewe umekiumba hicho. Wewe unajua alotobolea katobolea nini? Wewe vipi wewe? Kazi yake ndo hiyo. Alotoboa mjui unajifanya unalinga. Mwenyewe hapo ulipo wewe mazingira povu kibao. Huna lolote. Hebu twende huko. Sasa hivi wanawake wako wapi? Heshima, heshima. Heshima tunashika mkono tu ukiwa na hela. Sasa Kido, mimi nipo na shemeji yako hapa. Sawa, nipo huku leo, leo utatembea wewe mwenyewe. Gari hiyo hapo hiyo. Mtaana nini kama huwezi achana nayo. Mimi naenda pale baa hii ya kawaida tu hapa kwa Mambeale. Sawa, hii hapa kwa Mambeale pub hii hapa hii. Nende nipo na shemeji yako. Basi kesho basi au vipi?
Sawa bro, naiona chuma hiyo iko vizuri.
Uhakika vunga sasa, nzi wasisikie. Sinajua tena washauri kibao, fanya washauri na saa.
Mambo. Kumbe na wewe waga unakuja kulewa huku.
Ndiyo, ila sio kila siku nije nilewe, mpaka nikiwa na stress au nijirefresh tu.
Oh, karibu basi tujumuike pamoja kama hutojali.
Sijali Kido, this time niko na wewe hapa, meneja wa kampuni ya usafirishaji.
Nashukuru kwa kunielewa, lakini vipi, kwani una mpenzi?
Yeah, ninaye mpenzi, ninaye tena, nampenda sana. Ni mpenzi, nampenda kweli, yani nampenda vizuri, yani tunapendana kwa kweli.
Oho, sasa wapenzi wa nini tena? Yule ana mpenzi, mi napoteza muda. Ana mpenzi wake eti. Ah, na mimi wenyewe bora sijui niondoke, sijui nikae au niondoke zangu.
Vipi, mbona kama umedata? Kuna shida?
Sijadata, ila nimechanganywa na majibu yako kwamba una mpenzi na unampenda. Kwa hiyo mi napoteza muda.
Kwani na wewe unanipenda?
Ndiyo nakupenda. Na sasa si nakupenda, si sikupendi. Mimi hata kama nikisema nakupenda na wewe una mtu wako, sasa haina haja mi sijui nakupenda. Sikupendi, sijui nakupenda. Kwani nakupenda au sikupendi?
We shetani kweli.
Kwani mimi na wewe nani alimuuliza mwenzie?
Mimi au wewe hapo?
Ndiyo, mimi na wewe nani aliyemuuliza mwenzie?
Ndiyo, mimi au wewe hapo.
Hii kumbe zuzumba. Njoo basi na wewe, hata kama unatoa hela heshima huna. Na muda mrefu mwenzie sijakuna nazi. Njoo, njoo basi na wewe.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwanza unaitwa nani? Hujaniambia jina lako.
Jina langu ni Pesa. Chukua pesa, tembea. Majina ya nini? Hata namba yangu usichukue.
Pesa nini, heshima huna. Hata kwenye mapenzi kuwa romantic pia hakuna. Mapenzi ya ubabe, mapenzi gani haya? Kuwa romantic basi we kaka.
Roma Mkatoliki romantic. Eleweka, Roman Katoliki hayupo hapa. Romantic mimi sijui, namjua Roma yule Mkatoliki anaimba nyimbo za siasa. Wewe usinichanganye bana.
Majirani na rafiki tulishakukanya sana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako wape heshima, shemeji zako.
Kwa hiyo jibu langu vipi?
Hii jibu la nini tena? Basi umesema umesusa.
Ndiyo, sikupendi wala sikuhitaji. Wewe si una mtu wako, achana na mimi.
Uhakika sio na nini hapa afu unanisumbua shega.
Ila tulewe tu pamoja, kwani kuna ubaya? Sasa kama umeshindwa kunikubalia, kumbe una mmeo. Sasa leo silali hivi hivi, subiri ulewe nikakuvyodioge. Yaani hapa lazima nikakuvyodioge.
Amanda, expression ya we need to talk about your love life.
Okay, I'm listening to you.
Amanda, unajua wewe ni genius kwa kazi, lakini love life yako ipo kwenye crash mode.
Crash Moody Msunga, mimi niko busy na kusave dunia kwa marketing company.
Ndiyo, lakini mtandao wa dating hauna crash. Unahitaji upgrade. Tumia app hii.
Cheki sasa, eti oh, nimeona sura yako, nimejisikia nanili, Eti moyo wangu, kwani wewe ni mpishi? Moyo wangu unachemka sijui nini. Wewe ujinga kama huu unautaka wapi? Wewe Msunga naye ushanipotezea dira. Mimi na mapenzi wapi na wapi Msunga?
Msunga, tafadhali leo nina deadline, sio muda wa drama huu. Fanya kitu ambacho kinawezekana kikanisaidia mimi. Wewe unawaza mapenzi tu muda wote.
Hapana deadline ya moyo bwana, angalia hapa.
Mm-mm. Hapana jamani, hii picha ni ya harusi au ya mazishi? Picha gani hili limekaa kama sanamu la posta? Mimi ndo Amanda nipo hivi.
Hii ni recipe ya secret, wachague vizuri. Cheki na huyu anakula kwanza, mi unaniuzi. Chifu Moto amechoma karoti. Hey, hiyo ni flavor ya extra. Ni radha ya dharura. Acha ushamba, kichwa kaa boga.
Msikia Msunga, mimi bwana nataka niende zangu kwanza kijijini, niende nikarefresh mind, maana kesho naenda nani naanza likizo. Nimekwambia leo ni tarehe yangu ya mwisho, kwa hiyo naanza likizo kesho. Nataka niende kijijini nikaangalie kwanza upepo. Unajua tena mambo ya kurefresh mind.
Wacha we, mbona unaenda likizo? Udugu, basi si twende wote.
Shoga yangu, hizo tamaa sasa, unashindwa kujishikilia. Wewe nawe sema na moyo wako.
We kuweza kusema na moyo kuweza. Yaani huyu Kido kwa hiyo ndo amenivyodoga. Ah, jamani, mimi si nimwambia na mume wangu, lakini ni katoto, lakini anaonekana kana mwili mdogo, ila kana mambo ya watu wazima. Amenivyodoga kweli kweli, yaani siku nimeenjoy. Acha, ni hatari aka katoto. Ama kweli usipime maji na kijiti, lakini si ubakaji huu.
We shetani kweli.
Ila sawa, nimeenjoy.
Kwa mara ya kwanza leo nimemvyodioga demu nikiwa sijalewa.
Stori zetu kama zinafanana. Mwenyewe leo kwa mara ya kwanza nimemvyodioga nani Masha, nimemvyodioga Masha leo.
We, amejaa kwenye 18. Ah, kama ninavyokujua Kido, utakuwa umemkamia kweli kweli.
Ataenda kuhadisia japo sio kwa akili zake.
Kivipi? Kwani umembaka?
Ni kama nimembaka hivi, maana alikuwa amelewa, nikampeleka kwenye room.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ama kweli huyo hajaingia cha kike kwa sababu ni mwanamke, ameingia cha wanyasa.
Ah, wi bro, leo lazima tupige kazi.
We, kazi gani tena? Sisi kunywa tu na mademu. Hiyo kazi kazi gani? Kazi zamani huko.
Hapo zamani kweli, lakini sasa tunalenga kulala hovyo tu.
Hawa mademu hawaji bure. Ukipata chansi tumia Kido.
Mnaongea kama kesho hamna akili, maana nyie nadhani nyi nahisi nyie akili zenu zitakuwa zimewekwa pending, kwa sababu nyie haya sio hii sio akili yenu kabisa hii. Hivi mmesahau maisha mliotoka kweli? We Bongo wa kufanya haya kweli? We ndo mshauri wetu mkubwa leo wa kufanya haya, na huyo mtoto unampotosha. Kido alikuwa hayupo hivyo, wewe unamharibu.
Umesahau kipindi kile tunanyanyaswa na Bishombo eh? I say, ama kweli maskini akipata matako hulia mbwata. Haya sasa, tajiri ushapata, nenda ukalilie huko mbwata. Alafu mzee, hizi ni nyakati za starehe, za raha hizi. Starehe, raha, starehe, starehe au raha, eti raha au starehe, starehe, nyakati za raha. Ah, subutu. Ushachanganyikiwa na hela. Raha ikizidi huacha kovu.
Oya, umeona huyo demu akiondoka na mimi huyo, pesa itarudi.
Kivipi?
Yaani huyu akiondoka na mimi leo, kesho pesa itarudi.
Ah, Hela haijawahi kurudi yenyewe. Muende kazini, mrudi kazini Bongo.
P the MC, Bomb Bronx once again. Pala, tena. Yeah, yo. Mwanandoa msaliti, baba nisiye na soni, nyumba inasota dhiki, pesa ninayo mfukoni, rafiki zangu wazinzi, walevi na wagoni, chaka letu baa, pombe ni whisky na sio komoni, meza niliyopo mimi mwingine mwiko kuongea, zungusheni chupa zikisha na waongezea, navyokaa kwa kiti tadhana mechill mayor, P the MC in charge wa round the bill payer, majina Bill Gates, Kibosile mapesa, hali nyumbani kwangu watoto nimewabwetesha, miaka juu ya 10 na shule sijapeleka, anasa za hii dunia kutwa zinaniteka, shida zinapokaba watoto wangu wanakufuru, afadhali wasingekuwa na baba kuliko baba jina ambaye siwapi msaada, nikiondoka leo kurudi ni baada ya siku 7.
Sasa tunaenda wapi baada ya hapa? Pale panapokuwa na ukimya na kitanda.
Na asubuhi hakuna maswali.
Hapa ni kimya, hata network inatafakari nifanye kazi au nisifanye kazi, ina haki, maana mpaka network inafikiria. Huku Mbwinde hatari jamani, nitapaweza mimi huku kweli? Na nimezoea asubuhi kukicha chai tambi, afu kwenye tambi kuna mayai nani, chai ya maziwa nini, nitapaweza huku? Huku usishangae huko hata chipsi wanaita virungu. Mbona jambo
Oh, wow, Nembo, karibu hapa kijijini. Hapa hata chakula kinaongea.
Kinaongea kinaongea au kinaomba msaada?
Ndio hii village yako ni vibrate na hiyo cooking competition ni kama joke.
Siyo joke, wewe unataka kushindana. Tuchukulie serious.
Unajua unaniona kama matako yako.
Unaijua flavor humiliation we.
He, alo, balance imekonda. Imekonda vipi hii?
Imekonda.
Ndiyo imekonda, yaani hela imepungua.
Experience bro. Experience bro. Experience ikizidi inakuwa lesson.
Lesson, bro, asubuhi itaonekana kwenye statement.
Sasa uweke kwenye mindset, kesho ni kwa akili, leo ni starehe. Jamani baby, nataka niende shopping.
Baby, naomba hela ya kusuka leo, mimi nataka nikasuke.
Tunatakiwa tuka
Oh baby, today my birthday.
Hawa wote ni nini? Ah, Nishachoka, hela sina, saluni ni shopping, huyu mwingine birthday, birthday, si ukae na ndugu zako, mi ndo nilokuzaa.
Au network. Network bila invoice ni ngumu. Koroga polepole, sio kama unaandika email.
We nawe fundisha polepole basi, fundisha vizuri. Unajifanya una command kama malipo ya mshahara.
Eh, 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 eh. Ah, ah, ah. Shuwaini, hiki chakula ni cha mapenzi au ni cha adhabu? Tunalishana michumvi kama tumehamia Ujerumani. Tutavimba macho kama tupo Kigoma. Shuwaini zenu Dodoma na Dodoma. Shuwaini, mnafundishana vyakula, mnatia chumvi hivi kama mmehamia Kigoma kwenye chumvi. Acheni upampambwa bwana.
Leo nipo bucket mpaka asubuhi.
Mimi nalipia mezani, heshima ionekane.
Hawa vijana wa pesa mna nguvu sana.
Ndio.
Nguvu tunazo na tunatamba nazo. Piga kelele kwa ndio zake.
Wewe. Yes, of course, nguvu ni mtindo wa maisha, lazima uwe nazo nguvu, lazima uwe na experience katika mazingira.
Wao, na mtindo wa kulipiwa mnauonaje huu?
Msisahau na usingizi nao unahitaji nyumba.
Sasa baada ya hapa,
Pale panapokuwa na kitanda na ukimya.
Na asubuhi hakuna maswali. Mambo yanagoma kabisa yani. Yaani najaribu leo nifanye dili, lakini wateja wananiahidi tu, wala hawapigi simu. Takupigia, takupigia, kimya, hawapigi simu wala nini. Mambo yashakuwa magumu haya.
Pesa ikipungua na mapenzi nayo hupumzika bro. Pole sana. Kesho tutarekebisha, kesho tutarekebisha.
Kesho huwa inachelewa kufika. Unaishije na kesho, Kido? Ah, ishi na leo.
Hii ni your chance, Dula. Show the city, show the city girl your village charm. Sasa Dula, usipomchukua huyu msichana leo, kesho nitakuoa mimi. Lazima nikuoe kwa sababu huwezi kuoa. Kama huwezi kuoa, lazima uolewe. Usipomchukua, haijalishi ni mwanangu au vipi, nitakuoa. Ah, baba, mbona unanivunjia heshima sasa? Ni mwanao tena wa kiume, unataka unioe vipi yani? Unioe vipi? Mbona sijakuelewa mzee? Ha? Unanivunjia heshima mwanao baba. Sasa hiyo heshima unayozungumzia ndio nataka niione kwa huyu binti. Ukimuoa huyu umeniletea heshima, usipomuoa, usipomnani huyu msichana huyu, najua kabisa wewe tulipata hasara, kwenda mama yako alikudondoshea kitongu. Haiwezekani wewe wasichana wanakuja tu, huyu ni watatu. Ashura ilikuwa hivi hivi, umemwacha kaenda kuolewa na yule Msukuma yule mbavu zake, wewe umekaa tu hapo umekalisha kibindo chako. Sasa huyu usipomchukua na kuoa wewe, tandalizeni na majesho wewe, naleta ushamwasi hapa. Chukua huyo, kwa kwamba hakuna. Usipomchukua na kuoa wewe mwanangu.
Vipi huko? Mbona kama gari haliwaki?
Bro, gari halina mafuta.
Shit, damage. Basi sawa, leo tutembee kidogo.
Ni cardio. Afya ya mfuko pia ifanye cardio.
Yaani leo huwezi amini, nimewapigia wale mademu wote niliokuwa na wavyodioga, wote hawapokei simu zangu. Yaani kabisa wamepotea kwenye uso wa dunia, hawapokei.
Sasa tunafanya nini bro? Mnafanya maamuzi ya watu wazima, kupunguza mwendo au kubadili dereva.
Da, aisei, mfuko umekonda, sina hela, bata lote nililokuwa nakula jau, mpaka kumtumia mama hela ya sabuni nashindwa kabisa. Kuanzia leo matumizi ya akili.
Mimi napunguza spidi. Hapo sasa ndo nilipokuwa napataka. Mmetumia hela ovyo sasa zimeisha, najifanya mnarudi kwenye mipango ya akili, mara wao napunguza spidi. Aisee, yani nyie Wazigua wana kauli yao moja, wanasema mwitampwane mngojea kauya. Sasa ndio hii. Lakini pia Mswahili kaja kutia neno hilo hilo, mwendo wa sakafuni huishia ukingoni. Ndo huo ukingo huo ushafika. Nakumbuka shuka umeshakuja. Karibuni kwenye mipango ya akili. Mnasahau hadi walioleta duniani. Iye noma.
Huyu mkaka kama nimemwelewa hivi sasa, kwa nini moyo wangu unanivuta kwake? Kwani kitu gani? Au nimeshaanza kujiingiza kwenye mapenzi? Mungu nitolee ibilisi, ibilisi.
Sima ubiti mzuri huyu, cheki mdomo wake. Ah, aisee, huyu nikimpata huyu nahisi baba atafurahi, ataenjoy. Sima huyo nikiwa naye hata mwenyewe nitaenjoy bwana.
Yaani da, maisha yangu yako mjini, lakini moyo wangu umeshachanganyikiwa, moyo umechanganyikiwa, sijui na kitu gani?
Mimi sina mengi, nakupenda kama ulivyo Amanda. Sasa huyu binti kaondoka, nitamweleza nini mimi mzee Kipara? Sasa niona mimi wa ajabu kweli, au ndo naenda kunioa kweli?
Dula, nimejaribu kuondoka lakini nimeshindwa.
Sina ring ya gharama, ila nina moyo wa kweli. Afadhali umerudi Amanda, kwa kweli mwenyewe moyo wangu ulishindwa, nilikuwa nawaza tu nitafanyaje. Nimekuzoea.
Hata hivyo nakuchagua wewe.
Namna hiyo. Siku zote mapenzi hayahitaji ukamilifu, yanahitaji ukweli, yanahitaji hisia. Namna hiyo, vizuri sana.
Jamani, Kido nampata wapi? Nimemdanganya nina mume, kumbe sina mume. Kazuri kanaweza hata kuvyogyoga, mapenzi kanaweza vizuri sana. Ah, nimemdanganya sasa, nitampatia wapi? Kido uko wapi? Kido ungejua ungenitafuta, maana mtu mwenyewe yupo kama yaya, hajulikani anakaa wapi. Uko wapi we mtoto we, uko wapi? We mtoto mtu mzima we, uko wapi we Kido we?
Niko hapa.